Mwasilishaji mbele yenu, jina langu ni Anthony Michael Mahimbali, ni director wa kampuni inayoitwa AML General Trading. Sisi ni wakulima lakini ni wafanyabiashara tuliojikita katika bidhaa adimu ya mchele. Kwa hiyo tunalima mpunga na tunazalisha mchele na kuweza kusupply mchele. Japo ndio tumeanza, lakini tumeanza kwa kasi sana. Na hiyo ndio biashara niifanyayo kama katika sehemu ya ujasiriamali, lakini pia ni mwajiriwa wa Benki ya Amana kama manager kwenye kitengo cha procurement and supply chain management. Na leo hii katika kubadilishana fikra na ninyi ndugu zangu, nimechagua kuweza kubadilishana uzoefu kidogo au kukumbushana kwenye title niliyoita Unheard Voice of Physical Impression, sauti isiyosikika ya muonekano wa dhahiri wa mtu. Hii ndiyo mada niliyochagua, na presentation yangu nimeifanya kwa aina ya tofauti kidogo, kama mtakavyoiona, haitokuwa na maneno mengi, lakini itakuwa ina picha tu nyingi, ili tuweze kuzitafsiri picha vile zilivyo, na baadaye tutaweza kuweka hitimisho. Kwa hiyo na picha zangu nyingi nilizozitumia, nimetumia picha zetu sisi wenyewe, chache sana zikiwa za nje, lakini nikiwa nina lengo moja la kuweza kulionyesha. Na hii imekuwa kwa sababu sisi sote ni wafanyabiashara, wengine wanafunzi, wengine wafanyakazi, ila tunavaa vaa vipi, tunaonekanaje mbele ya watu, tunaleta taswira gani mbele ya watu. Katika kuelekea mada yangu nitatoa chagizo moja tu. Kuna kijana mmoja alipanga harusi kwenda kuoa. Siku ya harusi imefika ile Ijumaa, wazee wanamtegemea kijana muoaji aje, wakamkuta kijana akapiga t-shirt na jeans, huyo anaingia yuko tayari kwenda kuoa. Wazee wakamwambia "Ah, hapana, hatuoi hivyo bwana, tuna kodi zetu katika kuoa." Ikabidi akatafutwa kijana mwingine aliyekuwa kavaa kanzu na kofia, akavua yule nguo zake, akapewa huyu bwana harusi, akae ile kiharusi harusi kwamba hivi ndio namna tunaweza kwenda kuoa. Sasa hapo nikaona kuna gap, kumbe kuna muda mwingine tunavaa, kuna muda mwingine tunaonekana tunavyoonekana, ila haujui kwa nini unaonekana hivyo. Basi kupitia gap hiyo nikasema ngoja tukumbushane juu ya sauti isiyosikika ya muonekano wako jinsi ulivyo na namna gani uweze ku maintain na kuishi nao, ili ukitokea tu mjuju mtu aseme yule fulani. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu ilionifanya niweze kuigusia mada hii. Ama katika mwanzo kabisa nimeandika kwamba si kila sauti husikika katika maisha, ila zipo sauti zingine hufoka kwa kishindo kikuu na bado haziwezi kusikika, ingawa zinaashiria jambo kuu la mustakabali wa maisha na namna inavyoweza kumtambulisha mtu au kumpa mtu mtazamo fulani. Miongoni mwa sauti hizo ni hii ya muonekano wa mtu. Physical impression ni neno pana sana lenye maana maridhawa kimantiki, likimaanisha muonekano, ushahidi wa kiumbo, hisia na chapa halisi yenye kuonekana, yani physical appearance. Kwa kusudio la uwasilishwaji huu, nitatumia maana ya muonekano na wajihi wa nje, yani umbile na mavazi. Sawa sawa, eh? Ehe, mfano ukija ofisini kwangu pale mimi ukasema namtafuta kijana fulani mmodo hivi mwembamba mrefu ana nywele, kila mtu akwambia Mahimbali huyo, watakuitia mimi. Sawa, ndio muonekano wangu au vipi? Ndivyo ilivyo. Basi kupitia hapa ndipo tunapoweza kuchagiza na kutoa mada yetu. Hapo sasa twende kwenye jambo letu, eh. Nimesema leo uwasilishaji wangu wa njia ya picha, michoro zaidi kuliko maandishi. Naweza kuona picha kama hii. Ukiona tu picha inakupa taswira kwamba hawa hivi ni watu wa aina gani, wanafanya nini? Umefahamu? Mtu akiangalia tu kama unajua mashehe hawa, si ndio? Eh, maustadhi. Moja kwa moja anakupa taswira hiyo. Lakini kwa nini? Ule muonekano. Kwa the way unavyoonekana inakutafsiri, inatoa maana kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Ehe. Hapo vipi? Ukiona picha tunaona hapa ni nini hapa, kuna kitu gani? Yaani inatoa ile taswira fulani kwamba labda harusi au shekhe huenda kutoa hutuba leo Ijumaa au the way unavyoonekana moja kwa moja kuna sauti Inayozungumza ambayo haisikiki ila inakutafsiri au inatafsiri tukio. Ehe, hapo vipi? Tunaweza kuona kwamba mwingine anasema hii siasa, mwingine ni watu wa kaliba fulani, watu wa vyeo, watu wenye heshima, yani vazi lina watu wa system, mifumo, vazi linakutambulisha japo alizungumzi, nguo ulovaa haiongei, lakini inatambulisha wewe ni mtu wa aina gani, au tukio ni la aina gani. Ehe, mama yetu ukimwangalia unaona mtu ilikuwa ishindikani, labda mathalan akawa kichwa wazi, kapiga kimini au kitu fulani, ila ukiangalia tu una ile picha yenyewe nakwambia huyu ni mtu wa heshima, mtu wa hadhi, mtu wa kujitambua, mtu wa yani, tafsiri nyingi zinakuja, yani kuna sauti inamtambulisha kupitia muonekano, picha. Ehe, namna hiyo, yani picha unaitazama inakupa taswira kwamba hiki ni nini na huyu mtu ni wa aina gani. Hiyo ndiyo sauti ambayo haisikiki ila inazungumza kwa sauti kali sana. Ni jambo la kuzingatia sana ambalo mwishoni tutakwenda kutoa hitimisho, ila naomba tu tumakinike pamoja, tuangalie picha baada ya picha, na wengine tunawajua na wengine hatuwajui, ila nimeziweka katika hali tu ya kueleweshana. Mfano tu au vipi? Ni picha. Picha zinatoa sauti ambayo haisikiki ila inaashiria jambo, inamtambulisha mhusika. Ukiona tu hii footballer au vipi? Muktadha wake gani kautumia huyu footballer. Kwa hiyo kwa mtu kama huyu, kwa unaomfahamu, anategemea awe uwanjani muda wote, mavazi yake yana hiyo. Lakini kuna jambo tunaenda kwa mkuli mwisho, mtu huyo huyo, you see, anaweza kutofautisha matukio, anaweza kutofautisha wapi nivae nini. Hapo ndipo gepu vijana wengi tunapolikosea. Leo hii kijana anaitwa kwenye tukio fulani ambalo linamtegemea yeye awe katika aina fulani, yeye anakwenda upogo upogo tu namna vile anajua yeye. Kwa hiyo hii presentation yangu inaashiria kukumbushana kwamba tuzingatie sauti isiyosikika ya mavazi na muonekano wetu. Vipi ingekuwa tunamwona huyo mkulima amevaa maridhawa, katandika suti moja kama mgeni rasmi wetu hapa, alafu anakukusa ng'ombe? Angekuwa hajatendea haki muktadha wake, si ndio? Kwa sababu mazingira yamtaki vile. Kuna vazi na muonekano unaokupa maana na kushout japo mwenyewe huoni. So mavazi yanazungumza. Hawa nao pia wakulima kama yule, lakini hawajavaa kama yule, wako mkulima biashara, washalima, wanauza mazao yao, na wao asili yao ni ukulima. Wanachukua dressing code ya aina gani, na wao wamekaa katika aina fulani. Kwa ukiangalia picha ina sauti na kuambia bila hata yeye mwenyewe kuzungumza. Hiyo ndio tafsiri yangu. Hapo vipi? Ehe. Unaona picha kijana maridhawa amekaa katika vazi maridhawa, unajiuliza sasa, shekhe au vipi? Na huyu naye tuambia vipi bwana, ukiwa hivyo tukikukabidhi msikiti hapa uanze kupiga dua kubwa kubwa, wewe unatembea kwa mavazi unavyovaa pia angalia na muktadha unakokwenda, usije ukapigwa na kitu kizito ukashindwa kukitimiliza. Hii ndiyo maana ya presentation yangu kwamba tunavyo dress, tunavyoonekana, tufahamu nini kinachoashiriwa. Hapo vipi? Ehe. Ukiangalia unaona huyu bwana wajihi wake huyu shekhe au vipi? Lakini sasa aliyo muhimu hayo mambo mengine. Ila tafsiri yangu turejee tu kutokea awali ni kwamba muonekano, mavazi yanatoa sauti ambayo wengine husikia, na inakusikika vipi? Hapo ndio jambo la kuzingatia sana. Siku nanikuta mimi hapo vipi barabarani nimetandika hiyo kitu, tufanya nisi, yani naona vazi ni vazi, nimetandika alafu natembea tu, inakuwa vipi? Au kwenye tukio labda unakwenda kwenye maulidi afu umepiga kitu hiyo. Kwa lazima ufahamu wakati unavaa. Wengine wanavaa by Chance tu yeye kavaa tu kakurupuka kaondoka, lakini presentation yangu inaashiria kutukumbusha kwamba tunavaa vipi, tunaonekana vipi, kwa jambo gani. Sawa? Aha. Hiyo inatoa tafsiri ya mtu ametoka kuhitimu masomo yake. Kwa hiyo kuna vazi maalumu kumbe na muonekano maalumu unapotoka kwenye eneo hilo, na si kila vazi linakwenda. Vazi kama hilo ukavaa barabarani ukatandika ukatembea, utakuwa kituko. Kwa lazima uchague nini unavaa, wapi, unaonekanaje. Aha. Hapo umekwenda zako kuchukua fomu ya kutaka ridhaa kwenye chama chako, halafu umepiga t-shirt na jinzi, una habari, wakati kumbe kwenye msingi wa kichama kuna mambo yake yanatakiwa uwe na wajihi wa aina fulani, pigwe picha maridhawa, mambo yaende, si ndio? Kwa hiyo presentation yangu bado ikiashiria muonekano unakupa picha gani. Mwamba huyo vipi? Ukimwona unaona huyu mtu na nusu shoka kakamavu, huyu atakuwa mwanajeshi au huyu atakuwa mtu aina fulani. Yaani ukimwona tu unajua huyu kuna kitu fulani kinazungumza ndani yake ambacho sisi tunakisikia. Sasa tujui yeye mwenyewe anakisikia au akisikii. Kwa minajili hiyo ndio maana nimeona tuweze kushare experience kidogo hii juu ya picha inazungumza nini. Hapo vipi? Unamakinika sana shekhe, unamakinika sana, lakini nayo inazungumza hiyo. Yaani ukiona tu picha, ukimwona tu muonekano wake mtu, basi jambo lile linatoa sauti, linazungumza na kadhalika wa kadhalika katika picha. Aha. Na kadhalika wa kadhalika katika picha na taswira. Nimesema tu tunapita, presentation yangu ni ya kutazama hivi. Tunatazama picha zitupe tafsiri kabla tujafanya hitimisho. Huku taima yangu ikienda vizuri. Aha. Kijana maridhawa, tandika kanzu nzuri na kofia. Hii kanzu yenyewe ya kishehe ya kibishoa tujui, lakini maridhawa. Aha. Tunaona matukio tofauti tofauti na picha zinaleta picha. Picha zinaleta ujumbe, muonekano na wajihi unaleta taswira. Sawa? Na mwisho kabisa picha yetu hiyo nayo inaleta taswira. Ah, jamaa vipi maridhafu kopekopeko hapa wapi? Yaani mtu mwingine tu akiona mathalan, mbona peku yani kuna vitu vingi katika picha na muonekano vinaleta sauti ambayo haisikiki, lakini inaashiria jambo kwenye maisha na muonekano wake. Hapo vipi? Ukimwona unajua karembo lakini kaskari labda You see something like hivyo. Mathalan vitu kama hivyo, lakini lengo langu haswa ni sauti inayotolewa na muonekano na mavazi. Ukiona tu yuamkini mtu kama huyu ukimuona alafu anacheza nyimbo Diamond, utajisikiaje? Mbona tofauti tofauti bwana, au vipi? Ndiyo maana yangu kwamba picha inatoa sauti au muonekano wako inatoa sauti kwamba huyu mtu ni mtu aina gani, ndio behave vipi. Sawa? Kwa hiyo mwisho kabisa katika kuhitimisha, kabla sijasoma haya mambo, anasema muonekano huleta tafsiri ya namna gani mtu alivyo au anatakiwa awe, hivyo yapaswa kuzingatia: moja, matukio. Tukio gani unavaa kitu gani au unakwenda na muonekano wa aina gani. Lakini mbili, mahali, wapi unakwenda, wapi ulipo na uonekane vipi au uvae namna gani. Lakini pia na hali, zingatia hali yako ulionayo wakati huo, unavaa vipi, unaonekana vipi. Na lingine pia ni lengo. Lengo lako nini?
Unavaa vipi, unaonekana vipi? Sisi wote wafanya biashara, na kuna kipindi tuenda kwenye tenda, eh? Kampuni yako ya Loyo imeitwa Bwana Zaharan kwamba njooni mfanye uwasilishwaji wa dodoso lenu la kupewa kazi kwenye kampuni ABC juu ya kupewa huduma ya wanasheria. Tunahitaji jopo la watu watatu waje kutoka kwenye kampuni yako. Tunategemea mwanasheria sasa, kwa lengo unaoenda kufanya presentation uende kama mwanasheria, eh? Wakili uende ukiwa kwenye jumba vizuri na kila kitu. Sasa yuamkini mmeitwa kwenye presentation kama hiyo, mtu kaja akavaa la kunjunga, pensi iko hapa, la kuchumpa, kiatu kipo kule, itakuwa vipi kazi ya aina hiyo mtaweza kupata? Haiwezekani. Na sisi sote kwa ujumla wetu, kama unakwenda for engineering work at site, ujue unavaa vipi kwa lengo gani. Sio tunahitaji engineer aje tufanyie presentation kwenye site, umevaa suti kama ile kipapaa kabisa, ndio unakwenda kufanya presentation ya site ambayo utakubidi uiname sometimes ufanye nini. Vaa kiengineer engineer, kazi iende. Umekwenda sehemu kama shekhe, basi kuwa kishehe. Umekwenda sehemu kwa lengo fulani, basi behave, muonekano wako uwe kama ule, na tusiwe much rigid kama vijana. Tunatakiwa tubadilike badilike kama vinyonga kutokana na hali vile zinavyotaka, kutokana na malengo vile yanavyotaka. Usifanye wewe, kuna vijana wengine wanasema kwamba mimi bwana, muonekano wangu ndo huu, hii ndio dressing code yangu, mimi popote utakaponiona niko hivi, mimi makanzu tu, kanzu fupi, nusu kusaki, mwanzo mwisho. Kuna mazingira mengine utakosa vitu vya msingi. Vaa vizuri kutokana na malengo, kutokana na mahali, kutokana na nia, kutokana na tija, ili hali usichupe mipaka yako ya kuhifadhi utu wako. Sawa sawa, eh? Basi baada ya hayo namalizia kusema kwamba halikadhalika kulinda na kudumu na muonekano fulani ambao utakutambulisha popote utakapokuwa. Hatukatai jambo hili la kusema kwamba kulinda muonekano wako na kutengeneza kitu fulani kinachoitwa corporate appearance ni muhimu sana. Kuna mtu mwingine kimfano kama waziri wetu mkuu, akitokea tu labda akafichwa sura, ila ukaona tu kichwa chake kile na ile staili yake ya kunyoa, unasema kabisa huyu PM, si ndio? Eh? Au mtu mwingine kikitolewa tu appearance yake hivi, kabla hata haujamtambua kwa sura, utasema yule ni fulani. Hili jambo nalo ni muhimu sana kama wafanyabiashara tunakwenda kukomaa, kuweza kuhakikisha una maintain kitu gani, ile physical appearance yako kama default, wewe kama wewe. Lakini kwenye mavazi tuweze kuzingatia kitu gani? Tuweze kuzingatia muktadha na malengo kwa kadri tunavyokwenda. Basi baada ya hapo ninapenda niwashukuru sana na nimefika mwisho wa presentation yangu.